Great pleasure to join you today for the official opening of the 7th Annual Devolution Conference held here in this wonderful county of Makueni.
Rais Uhuru Kenyatta alitaja taifa la Kenya kama lililoathirika zaidi na uvamizi wa nzige Afrika nzima miaka miwili iliyopita, akisema kwamba tukio hilo lililotajwa kama lililosababishwa na mabadiliko ya hali ya anga liliweka Wakenya milioni 2 katika tishio la kukabiliwa na njaa baada ya mimea yao kuharibiwa na nzige.
Witnessed the worst locust outbreak in 25 years, which has left about 1 million people food insecure in the entire Horn of Africa region. The rising water levels of the Rift Valley lakes, Lake Victoria and the Turkwel Gorge Dam, have displaced nearly 400,000 people in 13 of our counties and affected biodiversity, including our flamingo population in Lake Nakuru. And as we meet today, about 2.5 million people in 23 counties are facing famine because of drought.
Rais Kenyatta kwa njia ya mtandao alisisitiza kwamba ugatuzi unafaa kutoa mwelekeo mwafaka wa kukabiliana na matokeo ya mabadiliko ya hali ya hewa, haswa njia za kudumu za kukabiliana na majanga ya njaa na mafuriko.
It is critical, therefore, that the two levels of government work closely together if we are to execute them effectively. This effort, ladies and gentlemen, reflects our resolve and Kenya's resolve, as well as desire, to play our part in the international community's effort to address climate change, including preventing global temperature rises above 1.5 degrees Celsius.
Magavana wote na viongozi wengine wakuu serikalini wakiongozwa na waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i walipanda miti kukamilisha shughuli ya upanzi wa miti milioni 2 ambayo imekuwa ikiendelea humu nchini kuadhimisha maazimio ya kukabili mabadiliko ya hali ya hewa.
In terms of how they look at resources, which means it calls upon a new framework and a new approach of budgeting and allocating resources for security, especially to address climate change related challenges. We have
to you about the program we have establishing seed centers in the regions and sub-regions and working with the county governments also to establish county model tree nurseries and going big on bamboo.
Kaunti tofauti zimepata jukwaa la kuonyesha bidhaa tofauti zinazotengenezwa kupitia miradi tofauti ya kutega uchumi, huku wafanyabiashara binafsi pia wakiuza vifaa vyao. Damaris Kitavi, Undugu TV.